Ili kuhakikisha jamii inapata huduma bora katika maeneo mbalimbali ya kutoa huduma, viongozi wa ngazi ya chini wametakiwa kuwa mstari wa mbele kusimamia ujenzi na utoaji wa huduma katika maeneo hayo. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Odo Mwisho wakati akikagua utoaji wa huduma katika kituo cha afya cha Kalembo kilichopo wilaya ya Mbinga katika ziara ya kutembelea na kukagua miradi inayotekelezwa mkoani humu. Bwana Mwisho amesema viongozi wa ngazi za juu wamekuwa wakitembelea mara chache katika maeneo ya miradi, hivyo jukumu la ufuatiliaji wa karibu wa miradi hiyo ikiwa ni pamoja na utunzaji wa vifaa linabaki kwa utendaji wa ngazi za chini.
Wilaya tunakupongeza kwa kuitika maelekezo yetu. Tulikuagiza na ukatuahidi kwamba pasi na mashaka kwamba utarekebisha mambo. Kwa kweli nakupongeza sana. Mwenyekiti wa chama wa kata na katibu wa chama wa kata, ni jukumu letu kuendelea kuwahimiza wananchi katika eneo hili. Shughuli zozote za maendeleo tuzizingatie na tuzitekeleze. Hizi fedha zilizoletwa zaidi ya milioni 800 ukijumlisha na hizi za vifaa, hizi fedha ni kodi ya Watanzania.
Wakizungumza na Ruvuma TV, baadhi ya wagonjwa wanaopata huduma katika kituo cha afya cha Kalembo wamesema awali wamekuwa wakipata usumbufu mkubwa wa kupata huduma za matibabu hasa wakati wa masika, hivyo kukamilika kwa kituo hicho kumekuwa mkombozi mkubwa kwao.
Dawa. Tulikuwa tunapata shida ya upasuaji, x-ray.
Fika hapo wametupokea vizuri, wametupasua vizuri, huduma zao nzuri, wanatusikiliza na kweli wanatuelewa, huduma wanatoa nzuri sana kupita hata kote. Mpaka sasa hivi nashika mtoto wangu huyu hapa wa kike, nimeanza mazoezi safi kabisa.
Tumepokelewa vizuri, tumepewa huduma nzuri, namshukuru Mungu, tumefanyiwa vizuri na familia tunazo. Kwa kweli hapapo vibaya zaidi, lakini namshukuru Mungu huduma zinaenda vizuri.
Fredrick Chalamila ni mganga mkuu wa kituo cha afya cha Kalembo, anasema pamoja na kukamilika kwa miundombinu ya majengo likiwemo la upasuaji na vifaa tiba, bado kituo hicho kinakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa usafiri na barabara za kupitika muda wote.
Kituo chetu hiki ni kituo ambacho kiko kijiographical, kimekuwa sehemu ambayo labda kipindi cha mvua imekuwa na changamoto katika upitaji wa barabara. Hivyo basi labda tunatarajia katika kipindi cha mvua kina mama wengi huwa wanapata tabu sana katika kufika katika kituo chetu kutokana na miundombinu hasa upande wa barabara. Barabara za huku ziko na tope nyingi sana, hivyo katika kipindi cha mvua huwa wanakuwa wanapata tabu sana katika ufikaji wa katika kituo. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inapatikana katika kituo chetu.
Kituo hiki kiko mbali sana na makao makuu ya wilaya. Shida iliyoko hapa ni usafiri wa gari. Hili ni jambo la msingi sana. Ningeomba mfanye utaratibu. Kaimu katibu tawala yuko pale, muende mkaone uwezekano mkishirikiana na mkuu wa wilaya ya Mbinga na mkurugenzi wa halmashauri ya mji, muweze kuona uwezekano wa huku kuwa na gari, hata kama sio gari la wagonjwa ambulance, hata gari yoyote ambayo mnadhani inaweza ikasaidia.
Katika idara ya afya tumejipanga katika kuweza cha kwanza kuongeza wataalamu katika kituo cha afya Kalembo. Kituo cha afya Kalembo kilikuwa na wauguzi wanne. Sasa hivi tumefika kina wauguzi zaidi ya kina watumishi 14. Kwa hiyo hii yote ni kuweza katika kuboresha huduma na kusogeza huduma karibu na wananchi ili kuweza kukidhi mahitaji ya wananchi. Hatuwezi kusema kwamba tutasema tutaweka watumishi wa kutosha, lakini tunajitahidi kuweza kuongeza watumishi kadri tuwezavyo ili kuweza kuboresha huduma kwa wananchi waliokuwa maeneo haya.
Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ruvuma TV. Usisahau kulike na kusubscribe.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.